الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ni tarehe 10 ya mwezi wa Rabiul Awwal mwaka 1447 Hijria, sawa na tarehe 2 mwezi wa 9 mwaka 2025 Miladia. يقول الشيخ العثيمين رحمه الله: ومن تبين له الحق، ومن تبين له الحق فأصر على مخالفته تبعا لاعتقاد كان يعتقده أو متبوع كان يعظمه أو دنيا كان يؤثرها، فإنه يستحق ما تقتضيه تلك المخالفة من كفر أو فسوق. Anasema Sheikh rahimahullah, mtu ambaye imembainikia haki, fa asarra ala mukhalafatihi, akaendelea kuikhalif haki hiyo, tabaan li'tiqadin kana ya'taqiduhu, kwa kufuatia itikadi aliyokuwa akiitakidi, au matbu'in kana yu'adhimuhu, au anayefuatwa ambaye alikuwa akimuadhimisha, au dunia kana yu'thiruha, au dunia aliyokuwa akiitanguliza dunia hiyo kuliko haki, fa innahu yastahiqu ma taqtadhihi tilka almukhalafa min kufrin au fusuq, mtu huyo anastahiki vile inavyotaka mukhalafa huo, iwe ni ukafiri au fusuqin au waasi. Waman tabayyana lahu alhaqu, mtu ambaye imembainikia haki, ilikuwa hajui haki ikambainikia kwamba hii sasa ndiyo haki, fa asarra ala mukhalafatihi, akaendelea kuikhalifu haki hiyo baada ya kumbainikia wazi kwamba hiyo ndiyo haki, ile anaofuata ni batil. Tabaan li'tiqadin kana ya'taqiduhu, anaendelea kukhalifu haki kwa kufuatia itikadi aliyokuwa akiitakidi, au matbu'in kana yu'adhimuhu, au yule anayemfuata anayemuadhimisha, kama ni shekhe, kama ni nani, anamuadhimisha na anamfuata hata kama amekosea. Ka au dunia kana yu'thiruha, au dunia aliyokuwa akikhitari, fa innahu yastahiqu ma taqtadhihi tilka almukhalafa, huyo mtu huyo anastahiki vile inavyotaka mukhalafa huo, min kufrin au fusuqin, iwe ni ukafiri au ni maasiya. Yaqulu huna hadha kalamun jayyid, fa innahu idha tabayyana alhaqqu liinsan fa asarra ala mukhalafatihi lihadhihi alasbab, ikibainika haki kwa mtu akaendelea kukhalifu haki hiyo kwa sababu hizi zilizotajwa, imma li'tiqadin kana ya'taqiduhu, ima alikuwa na itikadi anayoitakidi ya batil, waqala la arji'u amma yaf'aluhu ba'd almuta'assibin lilmadhahib mathalan, akasema mimi sirudi kama wanavyofanya wale mutaasibini wa madhahib kwa mfano. Wa imma limatbu, ima ni kwa sababu ya anayefuatwa, kana yuadhimuhu, alikuwa akimuadhimisha. Kalladhina yaqulun ma yakhtaruhu al-umarau au ar-ruasau au al-muluk au ma ashbaha dhalik, kama wale wanaosema wanayo khitari Maamiri, viongozi au maraisi au wafalme au ma ashbaha dhalik, wanafuata hayo wanaosema hao viongozi na maraisi na wafalme. Au lidunia, au ilikuwa ni dunia. Kana yu'thiruha khalafa alhaqa liyusiba shay'an min ad-dunya, au alikuwa akihitari dunia, akiitanguliza dunia, akakhalifu haki kwa sababu anapata kitu katika dunia. Fa innana naqul innahu yastahiqu ma taqtadhihi tilka almukhalafa min kufrin au fusuqin, mtu huyo anastahiki vile unavyotaka mukhalafa wake huo, ambapo ni ukafiri au fusuqin au uasi. Lakini idha qala almukhatabu ana lam yatabayyan li alhaqu, akisema huyo mukhatab mimi haijanibainikia haki, fahal nahkum bikufrihi, je tutahukumu ukafiri wake? Lianna haulai alladhina yuanidun qad yuaniduna wa yaquluna ma tabayyana alhaqu lana, hawa wanaofanya inadi huenda wakafanya inadi na wanasema bado haki haijatubainikia. Kwa kama ni kweli haijawabainikia haki, wanabainishiwa haki hiyo. Qala faljawabu annahu idha tabayyana alhaqu bimaana annahu urida lihadha alinsan ala wajhin wadihin la ishkala fihi wala ghumudh, kwa maana ya kwamba anadhihirishiwa mtu huyu kwa njia ya uwazi, njia isiyo na matatizo, njia isiyo na kujificha, kwamba haki ni hii na dalili zake ni hizi. Fa inna da'wahu annahu lam yatabayyan lahu mukabara, madai yake ya kwamba bado haijambainikia. Sasa hicho ni kibri, akibainishiwa haki ni hii na dalili ni hizi, bado tu anaendelea katika batil, hiyo ni kibri. Wa illa, vinginevyo, la qulna inna alladhina kadhabu ar-rusula laysu bikuffar liannahum yaquluna hadha ala annahum lam yatabayyan lahumul haqq. Vinginevyo tungesema wale waliokadhibisha mitume wao sio makafiri, sababu wanasema hivi kwamba wao haijawabainikia haki. Fanahnu naqulu idha urida alhaqu ala ash-shakhsi 'ardan wadihan bayinan faankarahu fa innana la naqbalu da'wahu biannahu lam yatabayyan lahu. Inapodhihirishwa haki kwa mtu, kudhihirishwa kwa wazi, akapinga hivyo hivyo, sisi tunasema hatukubali madai yake hayo ya kwamba bado haijambainikia haki. Tumefahamu? Mfano hai ni hawa mahizbi hawa wanaojiita wao ni Ahlus Sunna. Unaelewa? Dalili za manhaji hii ya Mtume na masahaba ziko wazi katika Qur'ani na Sunna na maneno ya maulama. Sasa hawa watasemaje kwamba bado haki haijawabainikia? Unaelewa? Haiwezekani. Lakini ni hiyo mukabara, kibri chao. Lakini haki iko wazi, batili iko wazi, haki iko wazi. Haiwezekani kwamba mtu hajajua manhaj hawa mahizbi baada ya dalili zote hizi, dalili za maulama, wamefanya dawa hii. Sasa hawa sio kweli kwamba bado haki haijawabainikia, sio kweli. Qala amma law kana al-amru muhtamila, ama ingekuwa jambo lenyewe ni muhtamil, yani linawezekana taawili nyingine na maana nyingine, falmas'alatu ghairu wadhiha, mas'ala hayako wazi. Kwa mfano, fa innahu yuqbalu da'wahu, hapo madai yake yatakubaliwa, annahu lam yatabayyan, kwamba haki bado haijambainikia, wala nahkumu bikufrihi, na hatuhukumu ukafiri wake.
Kwa hiyo hatuwahukumu mahizbi na mubtadia na makhurafi kwamba wao ni makafiri, hatuhukumu hivyo, lakini tunasema wana kibri kwa kutokubali haki hii iliyo na dalili mbalimbali. Qala Sheikh, fahadhihi mas'alatun muhimma, haya ni mas'ala muhimu. Wa hiya anna ba'dha an-nas yaqul innakum idha qayyadtum bikalimati tabayyana. Mas'ala muhimu ni kwamba baadhi ya watu wanasema nyinyi mtakapofunga hiyo mas'ala kwa kalima la tabayyana, kwamba haki imebainika, fakullu insanin yaqul ana ma tabayyana li alhaq, kila mtu atasema mimi bado haijanibainikia haki. Wala tabayyana li anna qawlaka sawabun, pia haijanibainikia kwamba kauli yako hiyo ndio ya sawa. Fanaqulu hadha ghairu maqbul, tutasema kauli hiyo haikubaliwi. Yani pamoja na dalili zote, alafu mtasema bado haijanibainikia haki. Sasa kauli yake hiyo, madai yake hayo hayatakubaliwa. Kama wamesema baadhi ya makhurafi, mbona hakuna dalili ya kupinga bid'a? Baadhi ya makhurafi wanasema hakuna dalili ya kupinga bid'a. Dalili zote ziko katika hadithi sahihain, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun. Hiyo sio dalili. Sasa hiyo ni mukabara. Qala fa innahu idha urida alhaqu ardan bayinan wadihan fa inna inkarahu annahu lam yatabayyan lahu mukabaratun fala yuqbalu. Ikidhihirishwa haki, kudhihirishwa kwa uwazi, fa inna inkarahu, kupinga kwake sasa haki hiyo kwamba haijabainika haki hiyo pamoja na kudhihirishiwa na dalili, hata sasa mukabara, hiyo ni kibri. Fala yuqbalu, madai yake ya kwamba haki haijabainika hayatakubaliwa. Walihadha qala Allahu ta'ala waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wayattabi ghayra sabili almu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wasaat masira. Anayemwasi mtume baada ya kumbainikia muongozo wa haki, hivyo hivyo akaasi, nuwallihi ma tawalla, tutamlekeza huko huko alikoelekea na tutamtia katika jahannam, na jahannam ni mbaya sana marejeo yake. Idhan fa idha tabayyana alhaqu fala mukhalafa, haki ikibainika hakuna kuikhalifu tena haki hiyo kama haijabainika kweli, lakini haki ishabainika na dalili zake, hakuna hapo kukhalifu. Sijui hawa mahizbi waambiwe nini hawa na makhurafi wenzao. Hawa makhurafi ni wenzao hawa mahizbi moja kwa moja, sababu haki iko wazi na dalili na maulama. Sasa wao maulama wao ni wapi wanaopinga haki hii? Maulama wao ni kina nani? Hawana, wanawataja hawa maulama wao, wanataja hawa wakifundisha vitabu, lakini haki iko wazi, haijajificha. Qala fa idh khalafa faqad shaqa Allah ta'ala wa rasulahu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akikhalifu haki hiyo baada ya kumbainikia mwongozo na dalili, akikhalifu hivyo hivyo na kuendelea katika kuikhalifu, faqad shaqa Allah ta'ala wa rasulahu sallallahu alaihi wasallam, huyu ndio amemwasi Allah mtukufu na mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na ndiyo kibri. Alkibri, mtume ameelezea kibri nini? Batarul haqi wa ghamtun nas. Kibri ni kukataa haki na kudharau watu, ndio kibri hicho. Kwa hiyo hawa hawana jingine, ni kibri tu, lakini haki iko wazi, manhaji iko wazi na dalili zake katika Quran na Sunna. Lakini Ni kibri tu mahizbi wanachofanya kwa kuikataa haki wazi wazi, wala hawana dalili za kukataa. Yakulu Sheikh, masala mengine, idha kana rajulun ba'idun, mnao hiyo? Hamna. Qala idha kana rajulun ba'idun wa huwa mimman yantasibu lilislam wala yumkinu an unaqishahu au uqima alayhi alhujja au as'alahu au ma ashbaha dhalik. Akiwa mtu yuko mbali na da'wa kwa mfano, na yeye ni katika wanaojinasibisha na Uislamu, na haiwezekani kumjadili au kumsimamishia hoja na kumuuliza kwa sababu yuko mbali, au ma ashbaha dhalik. Wayudhkaru anhu annahu yaqulu ashyaa tawama mukaffira, na inatajwa kwamba mtu huyo anasema mambo ya balaa, mambo yanayokufurisha, maneno yanayokufurisha anayasema, na bado hajasimamishiwa hoja. Fahal mithlu hadha yutawaqafu fi takfirihi hatta tuqama alayhi alhujja? Je, mfano wa mtu huyu husangazwa katika kumkufurisha mpaka asimamishiwe hoja? Yani hawezi kukufurishwa moja kwa moja, pamoja na kwamba anasema maneno ya ukafiri, anafanya vitendo vya ukafiri, anafanya balaa nyingi. Sasa je, huyu hakufurishwi mpaka asimamishiwe hoja? Aljawab, hadha mithlu Firauna mustakbirun, huyu ni kama Firaun, huyu ni mwenye kibri. Liannahu la yubali biahadin wala yanzuru fil adilla wala ayi shay, sababu huyu hamjali yoyote, haangalii dalili, haangalii jambo lolote. Lakin law furidha annahu ya'taqidu fi matbu'ihi annahum a'lamu min haula, lakini ikikadiriwa kwamba huyu anaitakidi katika wale anaowafuata kwamba wao ni wajuzi zaidi kuliko hawa, wayataqidu anna haulai laysa indahum ilmun fahadha qad yu'dharu, anaitakidi kwamba hao anaowafuata ni wajuzi zaidi, hawa wengine hawana ilmu, huyu huenda akapewa udhuru. Huyu hakufurishi, anapewa udhuru sababu kuna watu ndio anaowafuata wanahimiza ushirikina kwamba hirizi zinafaa na nini, akawa anavaa hirizi kutokana na kauli zao hawa wachafuzi wa dawa, hawa makhurafi wanaohimiza kwamba watu wavae tu hirizi, hirizi hazina neno, sio ushirikina. Huyo aliwaamini hao kuliko hao wanaokataa hirizi. Sema huyu kad yu'dharu, huyu huenda akapewa udhuru. Tumeelewa? Masala mengine, alladhi yaqulu bi anna Allaha fi kulli makanin hal huwa kafir? Anayesema kwamba Allah yuko kila mahali, je, ni kafiri? Hii itikadi ya Kijahamia inayosema kwamba Allah yuko kila mahali, chooni yupo, sijui wapi yupo. Je, anayesema hivyo ni kafiri? Aljawabu, alqawlu bi anna Allaha fi kulli makanin kufrun, kusema kuwa Allah yuko kila mahali, kauli hiyo ni ukafiri. Lakin yufarraqu baina at-ta'yin wal itlaq, lakini hufarikishwa baina ya kumwainisha mtu fulani na kuachilia. Kuachilia ni hiyo kusema kauli hii ni ukafiri, au anayesema kauli hii ni kafiri, hiyo ndio itlaq, bila kumbainisha mtu fulani ni kafiri kwa sababu anasema Allah yuko kila mahali. Ndio yufarraqu baina at-ta'yin wal itlaq. Qala kama ashara ilayhi Sheikhul Islam, kama alivyoashiria hivyo Sheikhul Islam. Wa nahnu nutliqu, sisi tunaachilia, bi anna man qala inna Allah ta'ala fi kulli makanin kafir. Hiyo ndio itlaq. Tunaachilia kwa kusema kwamba anayesema kuwa Allah yuko kila mahali ni kafiri. Hakuna taini hapo, hajabainishwa mtu kwamba fulani anasema hivyo ni kafiri. Anayesema kwamba Allah yuko kila mahali ni kafir. Lakin Binisbati lishakhsi almuayyan la nukaffiruhu hatta taquma alayhi alhujja, lakini kulingana na mtu maalumu hatumkufurishi anayesema hivyo mpaka isimame hoja juu yake. Mwanielewa kwa nini? Qala li'annahu rubbama yakunu qad aasha baina rijalin yaquluna dhalik, pengine huyo ameishi baina ya watu wanaosema hivyo kwamba Allah yuko kila mahali. Wama aktharahum al'an, na ni wingi hao wanaosema hivyo sasa hivi. Fajamiu rafidha al'an hasba ma sami'na, rafidha wote kwa kiasi tulivyosikia, annahum yaquluna inna Allaha fi kulli makan. Rafidha mashia pia wanasema kwamba Allah yuko kila mahali. Wa ghayruhum minan nas, na wengineo katika watu. Yaqulu Allahu bidhatihi fi kulli makan, wasema Allah kwa dhati yake yuko kila mahali. Fa idha asha al-aamiyu baina haulai fama dhanbuhu, huyu ami mtu asiyesoma akiishi baina ya watu hawa, huyu nini dhambi yake? Kwamba yeye kumbe aliwasikia hao wanasema hivyo na yeye akashika kwamba Allah yuko kila mahali. Kwa hiyo huyu anapewa udhuru mpaka asimamishiwe hoja na kusiwe na kizuizi chochote. Hiyo ndio itlaq, kusema kwamba anayesema kwamba Allah yuko kila mahali ni kafiri. Hiyo ni itlaq bila kumwainisha mtu fulani. Tumefahamu eh? Jambo la kukufurisha mara kwa mara tunasema ni jambo zito. Kumkufurisha Muislamu ni jambo zito. Kwa hiyo mpaka asimamishiwe hoja Muislamu huyo, kusio na kizuizi cha kumkufurisha hapo kweli. Lakini vinginevyo hakufurishi mtu kwa kusema kauli ya ukafiri, pengine hajui, pengine amewasikia hao maduati wa upotevu wanaopoteza watu. ثم قال الشيخ في المتن: فعلى المؤمن أن يبني معتقده وعمله على كتاب الله تعالى وسنة رسوله صلى الله عليه وآله وسلم. Ni lazima mu'min aijengee itikadi yake na amali zake juu ya kitabu cha Allah mtukufu na hadithi za mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fayaj'aluhuma imaman lahu yastadhi'u binurihima, avijalie Qur'ani na Sunna ndiyo kiongozi wake, anapata muangaza kwa nuru zao. Wayasiru ala minhajihima, na anakwenda kufuata njia yao ya Qur'an na Sunna. Fa inna dhalika huwa as-siratul mustaqim alladhi amara Allahu ta'ala bihi, hiyo ndiyo njia iliyo sawasawa iliyonyooka aliyotuamrisha Allah tuifuate. Fi qawlihi wa anna hadha sirati mustaqima fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi dhalikum wasaakum bihi la'allakum tattaqun. Allah asema hii ndiyo njia yangu iliyonyooka, ifuateni. Wala tattabi'u subul, msifuate njia nyingine nyingi. Fatafarraqa bikum an sabili, zikakufarikisheni na kufuata njia hii yangu. Dhalikum wasakum bihi, hilo nyinyi Allah anakuhusieni. La'allakum tattaqun, ili mpate kuwa na takwa. Kwa hiyo itikadi hii sahiha ya Ahli Sunna wal Jamaa inatokana na Qur'ani na hadithi na ijma'u salaf. Ama itikadi nyingine hazitokani na Qur'an na Sunna na ijma'u salaf, ni za akili za watu. Kwa lazima kuzingatia maneno haya anaosema Sheikh rahimahullah, fa'ala almu'min an yabniya mu'taqadahu wa 'amalahu ala kitabillahi ta'ala wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam fayaj'aluhuma imaman lahu yastadhi'u binurihima wa yasiru ala minhajihima. Lazima mumin ajengee itikadi yake na amali zake juu ya kitabu cha Allah mtukufu na hadithi za mtume wake sallam. Hii ndiyo masdar ya itikadi sahih ya ahli sunna wal jamaa. Masdar ya aqida hii sahiha inatokana na Qur'ani na hadithi za mtume sallam na itifaqi ya salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Thumma qala rahimahullah, waliyahdhar ma yaslukuhu ba'dhu an-nas min kaunihi yabni mu'taqadahu au ilmahu ala madhhabin muayyan. Atahadhari watahadhari wanaoyafuata baadhi ya watu kuwa yabni mu'taqadahu au ilmahu ala madhhabin muayyan, anajengea itikadi yake au ilmu yake juu ya madhehebu maalumu bila kuangalia dalili za Quran na Sunna, yeye anaangalia madhehebu yake. Faidha raa nusus alkitabi wassunna ala khilafihi hawala sarfa hadhihi nusus ila ma yukhalifu dhalika almadhhaba. Akiona nususi za Quran na Sunna ziko kinyume na madhehebu yake, anajaribu kuzipotosha nususi hizi na kuzipendua nususi hizi kwenye lile ambalo linawafiki madhehebu yake hiyo, ala wujuhi mutaasifa, kwa njia za kujikalifisha. Anapotosha maana ya nususi hizo na kuzipindisha, kuzielekeza kwenye hiyo madhehebu yake anayoifuata. Fayajalu alkitaba wa sunna tabi'aini la matbu'aini, halafu hatimaye anajalia Quran na Sunna ni tabi'aini, zinafuata madhehebu hiyo, si kwamba ndio vinavyofuatwa Quran na hadithi. Anavijalia ni tabi'aini limadhhabin muayyan la matbu'aini, si kwamba ndio venye kufuatwa. Qur'ani na Sunna zinafuata madhehebu yake. Hili ni kosa kubwa. Wama siwahuma imaman la tabi'a, visivyokuwa hiyo Quran na Sunna ni imaman la tabi'a, ni kiongozi la tabi'an, si mwenye kufuata. Wa hadhihi tariqun min turuqi ashabil hawa, hii ni moja katika njia za watu wa bid'a. Hii ni moja katika njia za watu wa bid'a. La atba'i lhuda, si wafuasi wa mwongozo. La, hawa ni watu wa bid'a ndio wanafuata kauli za maulamaa wao bila kufuata nususi za Qur'ani na Sunna. Waqad dhamma Allahu fi hadhihi tariqa, Allah ameikashifu njia hii ya watu wa bid'a ya kufuata kauli za maulamaa wao na kuacha nyuma Qur'ani na hadithi. Allah ameyasemea hayo fi qawlihi, walau ittabaa alhaqqu ahwaahum lafasadati as-samawati wal ardu wa man fihin bal atainahum bidhikrihim fahum an dhikrihim mu'ridun. Lau haki ingefuata hawa zao, walau ittabaa alhaqqu ahwaahum, lau haki ingefuata hawa zao, lafasadati as-samawati wal ardu, ingeharibika mbingu, zingeharibika mbingu na ardhi, wa man fihinna, na vilivyomo ndani yao. Bal atainahum bidhikrihim fahum an dhikrihim mu'ridun, bali tumewaletea utaji wao, wao wanaupinga na kukataa dhikri yao hii Qur'ani. Tumeelewa haya masala. ثم قال الشيخ أخيرا: والناظر في مسالك الناس في هذا الباب يرى العجب العجاب. Na mwenye kuangalia katika njia za watu na manahij za watu katika upande huu ataona ajabu kubwa. Wayarifu Shiddata iftiqarihi ila allujui ila rabbih fi su'alihi alhidaya wathabata ala alhaqi walisti'adhati min aldhalali walinhiraf. Atajua uhitaji wake mkubwa wa kumtegemea Mola wake na kumuomba hidaya na kumuomba thabati juu ya haki, kumuomba thabati juu ya haki, walisti'adhati min aldhalali walinhiraf, na kutaka hifadha kwa Allah na upotevu na kupotoka. Wanadhiru fi masaliki nnasi fi hadha albab, mwenye kuangalia katika njia za watu na manahiji za watu katika upande huu, yara alajaba alujaba wa ya'rifu shiddata iftiqarihi ila allujui ila rabbih fi su'alihi alhidaya wathabata ala alhaqi, anajua uhitaji wake mkubwa wa kumtegemea Mola wake katika kumuomba kwake hidaya na kumuomba thabata ala alhaqi, ampe thabati juu ya haki, asibabaike na maneno ya hawa, asifuate hawa za nafsi yake, wala asifuate masalik za hawa ahlul ahwai wal bid'a. Walisti'adha min aldhalali walinhiraf, afanye isti'adha kwa Allah, atake hifadha kwa Allah na dhalal, kupotea, walinhiraf. Lakini kwa kweli kuna hatari kubwa ya watu sasa hivi, hatari kubwa ya watu wanavyoelekea na kuacha muongozo wa haki na kutokuwa na thabati juu ya haki. Mtu akiudhiwa kidogo tu anaacha haki, anakwenda kwenye batil, maudhi ya kidunia. Mtu ameudhiwa maudhi ya kidunia tu, basi sitaki tena haki, afadhali nifuate batil. Sio hivyo, lazima tuwe na msimamo na haki, tusibabaike hata ukifanywa nini, kama alivyosema Rabi'u Sunna rahimahullahu ta'ala, athabat athabat wa in wa mahma habbat ar-riyah wa zalzalat az-zalazil, kuwa na thabati juu ya haki. Lakini kwa kweli watu wanapotoka kwa mara kwa mara tunatakiwa tumwombe Allah azza wa jalla atupe thabati juu ya haki, lakini vinginevyo ni wengi wanaopotoka wakaacha haki wakenda katika batil, ni wengi. Ndio Allah anamwambia mtume wake, walaula an thabbatnaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila idhan la'adhaqnaka dhi'fa alhayati wa dhi'fa almamat thumma la tajidu laka alaina nasira. Allah ndio anayetoa thabati. Ndio katika dua za Mtume sallam, ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik, ya musarrifal qulub sarrif qulubana ala ta'atik. Dua za Mtume sallam alikuwa akiziomba, sisi ni aula kuziomba dua hizo mara kwa mara, sababu watu wanapotoka sana, wanaacha haki, wanakwenda katika batil bila dalili yoyote wala hoja yoyote, basi tu. Kwa ni Allah wa kuombwa atupe thabati juu ya haki ila almamati. ثم قال شيخ: ومن سأل الله تعالى بصدق وافتقار إليه عالما بغنى ربه عنه وافتقاره هو إلى ربه فهو حري أن يستجيب الله تعالى له سؤله. Mtu anayemwomba Allah mtukufu kwa ukweli, waftiqari ilayhi, na kumuhitajia Allah, aliman bighina rabbihi anhu, hali ya kuwa anajua utajiri wa Mola wake kwake, kwamba Allah hamuhitaji yeye, anajua kwamba Allah hamuhitaji yoyote. Waftiqarihi huwa ila rabbihi, na anajua uhitaji wake yeye kumuhitaji Mola wake. Mtu huyu fahuwa hariyun an yastajiba Allahu ta'ala lahu sulahu, ni hakika Allah kumkubalia maombi yake mtu huyu. Yaqulu Allahu ta'ala: wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an, wakikuulizia waja wangu kuhusu mimi, mimi niko karibu. Ujibu da'wata ad-da'i idha da'an, najibu dua ya mwenye kuomba akiniomba. Falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun.
Jana nilirushiwa klipu daia mmoja kushangaza sana. Hizbi mmoja ni dai mkubwa kule Tanzania, Dar es Salaam. Jana alionekana maulidini. Alionekana katikati za maulidi. Sasa wale mahurafi wale magwiji wa kule wakamsimamisha, wakampiga kilemba kwamba wamefurahika, wamempiga kilemba yule. Alikuwa hizbi. Unaelewa? Subhanallah. Jambo la kusisi tulikuwa tunamjua kwamba ni hizbi. Unaelewa? Sasa huo hizbi ndio unapelekea kwenye ukhurafi, si ndio? Si hawa mahizbi wa hapa. Mahizbi hapa si mnaona? Wanakaa na mahurafi, wanaoalika kwenye studio zao, si ndio? Sasa uhizbia unapelekea kwenye ukhurafi moja kwa moja. Si huyu alikuwa hizbi, amesoma Jamia Islamia bwana. Amesoma Jamia Islamia katika ahadi yetu. Amesoma Jamia Islamia. Tena anasema pale pale bwana. Watasema mimi nimesoma Jamia Islamia. Ndio nimesoma. Subhana, aingia kwenye ukhurafi na kuimba kasida hapo. Unaelewa? Kwa hiyo thabati, lazima tumwombe Allah thabati mara kwa mara, asitupeleke huko kabisa. Na ni wengi kule Tanzania bwana, wengi Wengi wamesoma Jamia Islamia Madina, ni makhurafi sasa hivi. Wengi sana. Allahu musta'an wa alayhi tuklan. Hatujui ni dunia, hatujui ni nini iliyowafanya hivyo. Sheikh anamalizia kitabu chake hiki, fanasalullah ta'ala an yaj'alana mimman ra'a al-haqqa haqqan wattaba'ah wa ra'a al-batila batilan wajtanabah wa an yaj'alana hudatan muhtadin wa sulahaa muslihin wa alla yuzigha qulubana ba'da idh hadana wa yahaba lana minhu rahmah innahu huwal wahhab. Walhamdulillahi rabbil alamin alladhi bini'matihi tatimmu as-salihat was-salatu was-salamu ala nabiyyir rahmah wa hadi al-ummah ila siratil azizil hamid biidhni rabbihim wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wallahu a'lam wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Tutaendelea hizi faida nyingine alizozisema, sijui kama mnazo, mko nazo hizo, zipo eh? Tutaendelea nazo hizi mpaka tumalize. Tuelezea baadhi ya masaili yenye faida, kwa tutaendelea nayo haya. Allahu a'lam wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in.